Wilaya ya Handeni ni kati ya wilaya nane zilizopo mkoani Tanga. Ina ukubwa wa kilomita za mraba 6534. Eneo hili ni sawa na asilimia 23.59 ya eneo lote la mkoa wa Tanga. Ina vitongoji 770, vijiji 91, mitaa 60, kata 21 na tarafa 7. Ina halmashauri mbili ambazo ni halmashauri ya wilaya na halmashauri ya mji. Wakazi wa eneo hili wanategemea zaidi ufugaji na kilimo. Halmashauri zimepewa dhamana ya ukusanyaji wa mapato kupitia sheria ya fedha ya serikali za mitaa namba 9 ya mwaka 1982 pamoja na marekebisho yake, na vyanzo vya mapato huwa vinatofautiana kulingana na jiografia ya eneo husika na wakati mwingine hata mazingira. Halmashauri ya mji Handeni ina chanzo kikuu cha mapato ambacho hukusanywa mara moja kwa wiki, nacho ni mnada wa mifugo wa soko la Nderema.
Mnada wa Ndelema, kwanza niishukuru serikali, nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Mifugo kwa ujumla, ilitutengea fedha zaidi ya milioni 280 halmashauri ya mji wa Handeni kwa ajili ya kuboresha mnada wa Ndelema. Ule mnada tumejenga uzio. Kwa kabla ya kuwa na uzio, mifugo ilikuwa ikija pale na watu wakija pale kufanya biashara, ilikuwa ni vigumu sana ku manage kwamba mifugo isitoroke. Saa nyingine nyie mmeshaweka uzio ule wa miti, lakini utakuta mifugo inavunja na kwa baada ya kujenga uzio, biashara yote inafanyika sehemu moja. Kwa hiyo tunaweza kumanage na tunaweza kuhesabu mifugo inayoingia na mifugo inayotoka, magari yanayoingia, magari yanayotoka. Kwa hiyo ule ushuru unakusanyika kirahisi. Kwa pamoja na kuwepo kwa uzio, pia nawashukuru watumishi, namshukuru pia na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati ya usalama. Yaani kile chanzo kimekuwa ni chanzo chetu wote cha kipaumbele. Jumamosi watu wote pale lazima tutie timu kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo wananchi na wao nawashukuru walipaji kwa sababu sasa hivi wameelewa. Mtu hakubali kuingia kwenye magendo, hakubali kutorosha, hakubali kutoka bila kulipia. Kwa hiyo nawashukuru watumishi pia, nawashukuru na wananchi na wafanyabiashara kwa kukubali kutuunga mkono kwa kulipa mapato ya halmashauri katika mnada wa Ndelema na maeneo mengine.
Takwimu za ukusanyaji wa mapato kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo zikoje?
Ndugu mtangazaji, hapa nikikupa takwimu za kuanzia 2021 22. 21 22 tulikuwa tumekusanya milioni 181 kwa mwaka. 22 23 tulikusanya zaidi ya milioni 210 kwa mwaka, na 23 24 tulifunga zaidi ya milioni 230 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona kwa kadri ambavyo siku zilikuwa zinaenda kila mwaka mapato yale yalikuwa yanaongezeka gradually, na tunaendelea kwa kweli, naamini na mwaka huu wa fedha tutakusanya zaidi. Ujio wa watu wa kutoka Ngorongoro kuja Msomera kwa Handeni mjini ni fursa, kwa sababu Handeni mjini ni karibu na Msomera, ni almost kilomita 30 na kidogo watu wanafika Msomera. Kwa hiyo sehemu yao kubwa ya kufanya manunuzi, ukiacha tu mnada wa Ndelema, hata bidhaa za viwandani, furniture wanakuja kununua hapa Handeni mjini. Kwa hiyo na wao wanakuja Msomera kama wananchi, kama Watanzania. Kwa hiyo kwa kweli ni fursa na biashara zimefunguka. Wafanyabiashara wanafanya biashara kubwa sana na watu wa Msomera, na huduma zimeboreka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna vyombo vya usafiri vinaenda Msomera vinarudi kila siku, wananchi wanatoka Msomera wanaenda, na wafanyabiashara huku pia wanapata huduma ya kuuza bidhaa zao kule Msomera, simenti, matofali, kila kitu yani. Kwa hiyo kuwepo kwa Msomera kumefungua biashara kwa kiasi kikubwa sana na kuongezeka kwa huduma za kijamii katika mji wetu wa Handeni.
Mipango na utekelezaji ndiyo siri pekee anayosimama nayo mkurugenzi aliyepewa dhamana ya kusimamia halmashauri hiyo, Mariam Ukwaju, ili kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Kama halmashauri pamoja na kuendelea na mikakati ile ya awali tulionayo, tumeboresha zaidi. Tumeigawa katika halmashauri yetu katika kanda nne, kata nne, kanda nne za kikata, tumegaiana vyanzo, wakuu wa idara na baadhi ya watumishi. Kwa hiyo katika hayo maeneo, na mimi nasema na wakurugenzi wadogo katika hizo kanda hizo za usimamizi. Kwa hiyo yeye anawajibika ipasavyo kama anavyowajibika mimi, naye anawajibika kwenye kata zake hizo kuhakikisha kwamba malengo tuliyojiwekea yanafanikiwa. Pia kuna baadhi ya vyanzo ambavyo sisi wenyewe tumefanya assessment, tumeona hatufanyi vizuri sana, wenyewe hivyo tumeamua kuvibinafsisha. Tumeshatangaza sasa hivi zabuni iko kwenye mfumo wa NeST. Tunatarajia watajitokeza watu wenye uwezo kuomba ili watusaidie wao kukusanya vyanzo ambavyo sisi tunaona sisi wenyewe kama watumishi tunashindwa kwa kweli kuvimudu ipasavyo. Vyanzo vya parking na ushuru wa kushusha na kupakia, ambao pia biashara kubwa pia inafanyika usiku. Sasa management yake kidogo imekuwa kwa watumishi inakuwa ngumu, na ukiweka watumishi kwa nyakati za usiku, maana yake Kiutaratibu gharama za ukusanyaji zinakuwa kubwa ukilinganisha na ukiweka mtu binafsi au mtumishi ukimtumia kwa nyakati za mchana. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali. Sisi ni miongoni mwa halmashauri tuliopokea fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya kujenga ofisi za halmashauri. Ofisi yetu unaona nzuri, watumishi wanafurahi, tunakaa kwa nafasi, jengo zuri, jengo safi. Kwa hiyo mambo ni mengi, tuna miradi mingi tumetekeleza mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu wa fedha tunaoenda nao tuna fedha nyingi tutaenda kwa ajili ya utekelezaji wa miradi.
Juhudi zilizofanywa na viongozi wa halmashauri zimeleta tija kubwa kwenye mnada huo, jambo lililorahisisha kuzuia upotevu wa mapato baada ya serikali kuongeza nguvu ya matengenezo ya uzio.
Mnada huu haukuwa na uzio, kitu ambacho kilifanya wafugaji kufanya biashara kwenye mazingira magumu, kwa maana ng'ombe akitoroka ilikuwa kumpata ilikuwa ni kazi. Lakini baada ya ujenzi wa uzio na Mheshimiwa Rais kutupatia milioni 287, fedha hizi zimesaidia kuimarisha uzio, kuimarisha usalama wa mifugo ambayo inaletwa eneo hili, lakini kubwa zaidi mapato ya serikali. Jambo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa. Ombi langu kwa waziri mwenye dhamana ndugu yangu Abdallah Ulega, mnada huu ulitakiwa ukikamilika uzio, uwekwe maji, uwekwe umeme, lakini yajengwe mazizi mawili na eneo lile la kupakilia liboreshwe. Sasa vitu vyote hivi havijakamilika.
Mafanikio yoyote yanachagizwa na ubunifu kulingana na kile unachokifanya na nini unahitaji.
Katika njia ambazo tulizitumia, ya kwanza ni kuwashirikisha watendaji wote kwenye ngazi za mitaa na ngazi za vijiji, kuhakikisha kwamba wanashiriki moja kwa moja kwenye kusimamia ukusanyaji wa mapato. Lakini jambo la pili tulilolifanya, tuliongeza mashine za kukusanyia mapato au maarufu kama POS. Tulihakikisha kwamba kwenye kila kata, kwenye vyanzo vya mapato vilipo, tunaongeza mashine za kukusanyia mapato. Lakini jambo la tatu, tulianzisha kitu kinachoitwa wiki ya mapato, kwamba kila wiki ya pili ya mwezi ni wiki ya mapato, ambapo tunaanza kukusanya watu wote wanatoka ofisini wanaenda kwenye kutoa elimu kuhusu kuchangia mapato bila shuruti, lakini kusimamia na kuangalia vyanzo ambavyo havifanyi vizuri. Kwa hiyo hii wiki ya mapato imeleta tija sana, kwa sababu kila mmoja wetu anashiriki, ambapo tunaanza kuanzia siku ya Jumatano mpaka Jumatano inayofuata, kwamba ni wiki nzima kuanzia mkuu wa wilaya, maafisa tarafa, katibu tawala, wakurugenzi, wakuu wa idara, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji wanashiriki moja kwa moja kwenye kutoa hamasa, elimu na kusimamia ukusanyaji wa mapato. Na jambo la nne tulilofanya ni kwamba kwenye kila kata tumemteua mkuu wa idara ambaye ndio mlezi wa kata husika. Kwa yeye ndiye pia anakuwa msimamizi wa wale wote wanaotakiwa kukusanya mapato. Kwa hili nalo limeleta uwajibikaji, lakini limetusaidia kuhakikisha kwamba mapato yetu hayapotei na kila mtu anayasimamia vizuri. Na jambo la tano na la mwisho ambalo tumelifanya ni kwamba mimi kila siku asubuhi, kila afisa tarafa ni lazima aniletee taarifa ya nini walichokusanya jana na nini kimepelekwa benki. Kwa saa 12:30 tarafa zote saba watatuma message kuniambia kata fulani imekusanya kiasi fulani. Kwa hii inanisaidia mimi pamoja na TAKUKURU na vyombo vingine kujua ni kiasi gani tumekusanya kwa siku, kata ipi inashuka, kata ipi inapanda, chanzo kipi kinasuasua na tunaenda kuwekeza nguvu kule. Kwa haya yote matano ambayo nimeeleza ndio ambayo nadhani kwa kiasi kikubwa yametusaidia kufikia malengo tuliyojiwekea kwa halmashauri zote mbili.
Wanasema kuona ni kuamini. Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Albert Msando walipiga kambi kwenye mnada huo kwa muda wa wiki 2 mfululizo, na ndipo ikabaini kuwepo kwa mianya ya upotevu wa mapato.
Soko la Nderema kwa muda mrefu, mimi nilipofika hapa nilikuta wanakusanya takriban milioni 4 mpaka milioni 6. Lakini pale kulikuwa kuna upotevu mkubwa sana wa ukusanyaji, watu walikuwa wanaweka pesa mfukoni. Kwa nilichokifanya kwanza, kamati ya usalama ilisimamia yenyewe soko lile kwa takriban wiki 2 kujionea kwamba tukiwepo tunakusanyaje, na hali ilibadilika kwa sababu tulipokuwepo sisi kamati ya usalama kwa wiki 2 mfululizo tulikusanya zaidi ya milioni 8. Kwa hiyo tukajua moja kwa moja hapa kuna upotevu wa mapato. Nilichokifanya, nimemwagiza TAKUKURU, tuna afisa mmoja na afisa mmoja kutoka ofisi ya usalama wa taifa ambao kila Jumamosi siku ya soko wako pale kuanzia asubuhi wanafuatilia mapato.
Na mpaka sasa hivi tunazungumza tunakusanya mpaka milioni 10, milioni 11, siku nyingine nenda mpaka milioni 12 kwa siku ya mnada wa Jumamosi. Kwa soko la Nderema limekuwa ni chanzo kizuri cha mapato na pia kimeonyesha ni kielelezo kwa namna gani tukisimamia kwa karibu mapato yetu tunaweza tukafikia malengo yetu.
Maeneo mengi ya ukusanyaji wa mapato yamekuwa yakikutana na changamoto ya fedha kutofikishwa sehemu husika kwa wakati. Serikali ya wilaya ya Handeni ikaamua kuweka mikakati ya kuwabana watendaji katika eneo la ukusanyaji wa mapato.
Kupo kuna upigaji mkubwa sana wa kuto kupeleka fedha benki. Na huko ndiko ambapo tumekuta kulikuwa kuna deni zaidi ya milioni 140 ambazo wakusanyaji walikuwa hawajapeleka. Tuliwabana wale wakusanyaji wote, tuliwaandikisha, tukahakikisha kwamba kila mmoja analipa na wapo wanaendelea kulipa wengine mpaka sasa hivi zile fedha ambazo walikuwa hawajazibenki, na hatua nyingine za kinidhamu pamoja na kuwapeleka TAKUKURU zimeendelea kuchukuliwa.
Wananchi wanaotumia soko hili wanaeleza namna mnada huo ulivyoboreshwa, ingawa bado wanaona kuna maeneo yakiendelea kuboreshwa yataongeza mapato zaidi.
Mnada huu umeboreshwa vizuri na kama vile ilivyo, na ni kweli sahihi, ng'ombe hawapotei siku hizi. Ng'ombe wote wanakuwa katika mazingira ya kupatikana, atakiwa mkali atakimbia, atagota mlangoni, atarudishwa huko. Tatizo la hapa ni manunuzi. Manunuzi ya ng'ombe ni bei ambayo inatolewa na muuzaji ambaye ni mkulima. Sasa mkulima anapotuletea ng'ombe hapa haangalii uzito yeye. Ng'ombe wa kilo 70 atamuuza 550,000, 600,000. Kwa hiyo hiyo hali imekuwa kwetu sisi ni ngumu, wengine tunashindwa kununua ng'ombe hawa. Kwa hiyo tulikuwa naomba labda msaada wa serikali, watuwekee mizani, tupime wanyama wale, tuangalie uzito wa kila upande, uwiano uwepo, kwa maana na mimi ninaponunua niweze kwenda kuuza kule kwa uwiano ule, kwa ule uwiano ambao upo, huo uwiano ulioko, kwa kweli biashara ingekuwa ni nzuri kila upande. Sasa basi, kwa sababu uwiano huo uko upande mmoja, sisi tumekuwa wajanja zaidi tunaonunua ng'ombe, huwa tunawakopa hawa ng'ombe. Nikienda kule kama hela haijatoka inabaki kunidai mimi. Sasa unaona ilivyokuwa vibaya, lakini hela ni hewa, kwa sababu uzito wa huku niliochukua mimi hautoshelezi. Kwa hiyo maana yake ndio hiyo. Mpaka sasa hivi hapa watu wanadaiana mpaka wanapiganaga humu, unakuta mtu anapigana na mwenzake kwa sababu ya deni. Yote ni sababu ya bei ya ng'ombe kutokuwa katika msimamo unaotakiwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali na Mama Samia, tunamuomba atuwekee mazingira ya sisi kununua kwa bei inayofanana yule uzito wa ng'ombe. Hilo tunaliomba na Mama Samia aliangalie mapema. Miaka mingi tulilalamika hilo, ikawa inapuuziwa inapuuziwa mpaka sasa watu tumefilisika sasa hivi.
Nashukuru kwa mnada umeboreshwa, tunashukuru mnada umekaa vizuri sasa hivi, umejengewa vizuri. Ng'ombe hata kama ng'ombe ni mkali anataka akimbie, hakimbie, ana sehemu ya kuzuia ipo. Tunashukuru kwa kweli. Mauzo ya zamani na sasa hivi kidogo tunashukuru, sasa hivi ng'ombe zina bei kidogo. Yaani bei sasa hivi tunapata bei nzuri sisi wakulima. Tunapata bei ambayo ni nzuri sana. Kuna wageni wanatoka mbali, Dar es Salaam, Zanzibar, Moshi, Arusha, wote wanakuja hapa wanunua ng'ombe kwa bei nzuri tu, tunapata faida.
Soko letu hili liko vizuri sana, ng'ombe ni bei nzuri, wanunuzi wanakuja kutoka mikoa mbalimbali na wananunua ng'ombe na wanapata faida nzuri. Ndio maana kila siku wapo hapa Handeni mjini Nderema.
Sisi tunashukuru serikali ametutengenezea mnada wa kupatia na sisi wafugaji mapato, na kweli tukiwa tuna shida tunaleta mifugo yetu, lakini tunaomba serikali watambue kwamba hii mnada bila wafugaji sisi wa Handeni hii mnada isingeendelea. Lakini sisi hapa Handeni hatuna wafugaji haki hata kidogo. Mama Samia, kuna hifadhi za sungura na miti, ng'ombe zetu zinateswa kwa sababu hazina thamani, lakini kila wiki tunakuingizia mapato ya serikali yako. Tunaomba sisi wafugaji wa wilaya ya Handeni tupewe yale maeneo ya malisho, tupewe pia na maeneo yale ambayo yako wazi ambayo hayana mashamba.
Kama kuna vifaa vya serikali kama miti, ng'ombe zetu hazili miti, zinakula majani tu.
Mkoa wa Tanga una halmashauri 11. Kwa mwaka wa fedha 2023/2024, halmashauri ya mji Handeni imekuwa halmashauri ya kwanza kwa ukusanyaji wa mapato ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Handeni.